Injili na kumsema Bwana Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Anasema mimi nilichobaki nacho ni wokovu, na kipokea kikombe hiki cha wokovu. Anakubali kuokoka, anakubali kumwamini Yesu na anaamua kumtumikia Yesu kwa nguvu zake zote. Wewe kuna mambo Mungu amekutendea lakini hujajali. Mungu amekuponya, Mungu amekutoa katika shimo la tundu la simba, lakini hayo huoni na ujali. Huyu jamaa baada ya kuwa ameepuka hii hali, Mungu amemponya, akasema zawadi pekee nitakayomrudishia Mungu ni kupokea wokovu, kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Namuona huyu mtu akipita kila mtaa anasema Yesu anaokoa, anasema Yesu ni Bwana, anawashuhudia watu Yesu ni Bwana, anatangaza Injili. Namuona mtu huyu anaamua kuwa misionari, anakwenda kulitangaza jina la Bwana kila mara, maana Mungu amempa afya. Wewe una afya, kushuhudia watu ni shida. Wakati nimetoka hapa jioni, mchungaji, nikapita pale Isera Center, nikakuta kuna jamaa anabisha kweli, walikuwa wanajadili habari za Mungu pale. Unajua mimi nikipitaga kwenye maeneo ambayo watu wanabisha habari za Mungu siwezi nikaondoka, lazima nisikie kwanza, nimtetee huyu Yesu ambaye watu wanajaribu kumgeuza geuza na kumsema sema vibaya. Nikaingilia kati ile mada, yani ni kama nikawaambia nyie kaeni chini, nikaanza kushughulika na yule jamaa. Nataka nikwambie, nilitoka pale saa 4. Mchungaji anajua nilitoka saa ngapi hapa. Nilifika nyumbani saa 4. Mjadala ukaingia. Na kwa nini mjadala uliingia? Na kwa nini nilitoka muda ule? Ngoja nikwambie. Juzi usiku wa kuamkia jana nikaota eti nakutana na kufuli. Kufuli lina sehemu mbili za kufunguliwa, ila lina funguo, ila kufuli lile limejaa kutu. Kila ninapojaribu kulifungua linagoma kabisa, halifunguki. Yaani halifunguki. Ni roho ikaniambia litupe, roho nyingine ikaniambia usilitupe, litunze, hata wale wakina Bangala Jobi waga wanakuja wanachukua vitu vile vya namna hiyo. Eti nikalitunza, nikasema ngoja nikae nalo. Nakutana na yule jamaa ni mbishi kweli, hataki kufunguka, hataki kuelewa habari za Mungu. Aise, nikaanza nikasema kumbe hii ndio ndoto nilikuwa naiota sasa. Kumbe nimekuja kwa ajili ya huyu jamaa, Mungu ana haja naye, anataka kumfungua. Nikamchapa injili, nikamchapa injili, nikamchapa injili, nikamchapa injili, nikamgeuza maneno yote yakamuishia, akasalenda, akasema sasa nimetulia. Akasema natamani tuwe tuna mjadala, tunakutana, tunafundishana. Nikasema Yesu ni Bwana. Nikasema ndiyo kazi yetu ambayo Mungu ametuitia. Sema amen. Mungu ametuita kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yake. Anapotuokoa atuokoi tusimame. Anapotuokoa atuokoi tuendelee kuwa watu mabosi na nini. Anatuokoa ili tuifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema ana cha kumshukuru Mungu, kilichobaki ni kulitangaza jina la Bwana kwamba Mungu anaokoa. 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, nao mbele ya watu wake wote. Nadhiri alichokiweka kitu kingine, huyu alikuwa ameweka nadhiri mbele za Bwana. Bwana, ikiwa utaniponya nitatoa 1 2 3. Ukiwa utanifanyia hivi nitatoa hiki na hiki. Akasema nitazitoa mbele za watu, sio kwa siri. Atakuja mbele, jamani, Mungu amenitendea mambo makubwa. Nilisema Mungu ukiniponya nimekuja kutoa nadhiri ambayo Bwana nilimwahidi. Tumeweka nadhiri wapendwa, mwezi wa 12 lazima tuziondoe. Bwana asifiwe sana. Tunapokwenda kumshukuru Mungu, inatupasa kuziondoa nadhiri. Tuanze kupunguza nadhiri kabisa na pengine kuzimaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu ametutendea mambo makubwa. Ya mwisho kabisa tunapoenda kuomba, Wathesalonike wa kwanza 5:18, naomba tutaishia hapo. Kwa hiyo nadhiri tumeziweka wenyewe kwa vinywa vyetu, inatupasa kuziondoa. Mhubiri anasema tusichelewe, tusikawie kuiondoa, maana Bwana anaweza kuja kutuharibia mambo yetu tukichelewa. Kwa hiyo tuondoe nadhiri zetu, tuanze kuziondoa kabisa, maana tukikawia Mungu anatuita sisi ni Wapumbavu. Kwa hiyo tuanze kuziondoa, kwa sababu tunakwenda kumshukuru Mungu alivyotendea, na hata yale tuliyomwahidi lazima tuyatoe ili maombi yetu yaweze kupata nguvu na Mungu aendelee kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa pili wa kwanza 5:18 mstari mmoja tu nisomee hapo twende kwenye kuomba.
Nitasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 nasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Wathesalonike wa kwanza 5:18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema shukuruni kwa kila jambo. Hiyo Wathesalonike, Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaambia aliwakuta wanalia, kuna mambo wamepitia wanalia, kuna vitu wamepitia wanalia. Akasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu ni mtaalamu na Mungu anajua mbali kuliko sisi. Mungu huwa anaangalia distant area, eneo la mbali kuliko sisi. Wewe unaweza ukasema ukalia, sina usafiri, Mungu ameninyima usafiri. Kumbe Mungu amekuepushia ajali. Yamkini angekupa usafiri ungepata ajali. Unanielewa? Unanielewa? Labda wewe ni mama, huna mtoto, umeomba vya kutosha hujampata, unalia. Kumbe Mungu angekupa huyo mtoto, pengine angelikuja kumchukua, ungeliumia zaidi. Unanielewa? Au ungelienda mama ukafia hospitalini, ukafanyiwa operation, ukafia huko, kilio kingeliongezeka. Kwa hiyo Mungu anajua mbali. Ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo, maana ni mapenzi yake, amependa iwe hivyo ili kukunusuru katika hali fulani au kukusaidia kwenye hali fulani. Kwa hiyo anasema tushukuru kwa kila jambo. Asiwepo mmoja wa kulia katikati yetu, asiwepo mmoja wa kulia miongoni mwetu. Form 4 matokeo najua yametoka, shukuruni kwa kila hilo jambo. Hicho ulichokipata mshukuru Mungu, sema amen. Pasiwepo kutembea ameinama na kulia, ni mapenzi ya Mungu, ameona hivyo. Pengine yamkini ungelienda zaidi kule, ungeacha wokovu. Unanielewa? Ungelienda kuwa mpagani kule, Mungu akaona njia sahihi ya kukupitisha wewe, nikupe 1 2 3 ili nikusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ni mtaalamu, tumshukuru kwa haya ambaye ametutendea, sema amen. Tumshukuru kwa haya ambaye ameyafanya, tuseme amen.